Habari. Leo nataka nizungumze na wewe ni kwa namna gani unaweza kuzizuia na kuishinda hofu ambayo inakuchelewesha kila siku kufikia kutekeleza ndoto ambazo zingeweza kukufanya ufanikiwe katika maisha yako. Hata mimi nimekuwa na ndoto nyingi sana nzuri kabla na nimeshindwa kuzitekeleza kwa kipindi kirefu sana kwa sababu nilikuwa na hofu kubwa ndani yangu. Lakini baadaye nikajiuliza maswali na nikagundua ni kitu gani ambacho nikikifanya nitaishinda hofu yangu, na nikafanya alafu nikafanikiwa. Nataka nikuambie siri moja. Kitu kikubwa ambacho kinakufanya usitekeleze ndoto zako ni kwa sababu una hofu. Na hofu ina tabia kubwa sana ya kukua. Hofu inakuwa. Na inakuwa vipi? Inakuwa sana pale unapoipa sababu, unapotoa sababu za kwa nini usitekeleze kitu chako, kwa sababu utashindwa mwisho wa siku. Kiwango cha sababu unazozitoa kwa nini usitekeleze na kwa nini utashindwa ndicho kinachosababisha hofu yako iwe kubwa zaidi, na matokeo yake mwisho wa siku unaacha kabisa kutekeleza ndoto yako. Na huo ndio unakuwa mwisho wako. Ndoto inakufa. Sasa basi, kitu kimoja ambacho unaweza ukakifanya kikakusaidia ndoto yako, hofu yako isikue, ni kuanza kutekeleza kwa vitendo mara moja pale unapopata ndoto yako nzuri. Mtu mwingine atakwambia ukipata ndoto ni vema utengeneze uplani kwanza, utengeneze mkakati wa namna gani utaifanya ili uweze kuanza kutekeleza. Lakini mara nyingi watu wamekuwa wakiandaa mkakati mzuri, wakitengeneza plani nzuri, wanaishia kwenye karatasi alafu hawatekelezi. Kwa nini? Hofu inakuwa imewashinda. Lakini pale unapoamua kuanza kutekeleza, kuchukua hatua ya kwanza kwa kiwango chochote kile ambacho unacho kwenye swala la rasilimali na mkakati uliojipangia, pale unapoanza kutekeleza, kuchukua tu hatua ya kwanza kuna kuja kukupa matokeo ambayo yanakusababisha wewe upate sababu ya kuendelea kutekeleza, kwa sababu yale matokeo yanakufanya wewe uone kwamba aha, kumbe naweza nika improve hapa, nikarekebisha hiki na hiki, alafu nikaenda zaidi. Kadri unavyozidi kurekebisha na kurekebisha, ndivyo hofu inavyozidi kushuka na baadaye inapotea kabisa, kwa sababu unakuwa na uhakika kwamba kila nikifanya nafanikiwa. Kwa hiyo siri kubwa ya wewe kuishinda hofu na kuwa na ujasiri ndani yako ni kuanza kutekeleza kwa vitendo mara tu unapoipata ndoto yako. Unajitosa, unaanza kufanya, unachukua hatua ya kwanza, unakosea, lakini ukikosea unapata mafunzo, alafu unapata hamasa ya kurekebisha, kwa sababu baada ya kukosea at least umeona kitu kimetokea. Kwa hiyo hofu yoyote ambayo ipo katika maisha yako inayokukwamisha wewe ukashindwa kuanza kutekeleza ndoto yako kila siku itakwisha pale utakapochukua hatua ya kwanza ya kutekeleza hata kidogo. Kama una wazo, hatua ya kwanza ni kuliandika chini. Utakapochukua hatua ya kuandika chini wazo lako vizuri, litakupa hamasa, kwa sababu utaona kwamba kumbe hichi kitu kinawezekana. Hatua ya pili, utakapokusanya rasilimali hata zile kidogo ulizonazo na kuanza kutekeleza kwa vitendo, utaona kitu kile utakachokiona kitakupa hamasa kwamba hichi kitu kumbe kinaweza kikatokea. Hofu itazidi kushuka, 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 baadaye itapotea kabisa. Lakini vinginevyo hofu itaendelea kukuchelewesha na kukumaliza usiweze kufanikiwa katika ndoto yako.
No, I